Hii ni Victory Campus Night 2019, kubwa kuliko zote. Kwa mara nyingine tena inakujia tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2019 pale viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam. Hii ni kwa vyuo vyote Dar es Salaam na mikoa yote karibu nchini Tanzania, kuanzia saa 1 usiku mpaka asubuhi. Moto wa Campus Night 2019 jukwani utawashwa na Joeli Lwaga, Beda Andrew, Walter Chilambo, Rivers of Joy International, watoto wa nyumbani, The Voice ya Kapela, Upendo Nkone, Masanja Mkandamizaji, Zabron Singers, Students Mass Choir na kutoka Afrika ya Kusini, Mkululi Bebe, bila kuwasahau The Hype Squad. Madini ya Victory Campus Night yatatolewa na mwasisi wa Victory Campus Night, Dr. Huruma Nkone, Eric Shigongo na Sam Sasali. Burudani na yote haya ni bure kabisa. Mwambie yeyote, wewe na yeye wote tukutane kwenye Victory Campus Night 2019 Ignite for God 2 pale Tanganyika Packers.
Na wasalimu wote jioni leo kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na furaha kubwa sana jioni hii kuweza kuwepo mahali hapa. Huwezi ukaelewa jinsi ambavyo na furaha moyoni mwangu. Miaka mingi sana nimewahi kufanya huduma hapa nikiwa na timu yangu, na imepita miaka kweli, siwezi kukumbuka ni mingapi. Bwana amenirudisha tena niweze kuwa na ninyi. Niseme kidogo kuhusu Campus Night. Ni vizuri nisije nikakosea sana, niweze kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa chuo hiki cha TIA kwa kukubali ombi letu la kuja kukutana na wanafunzi na kuweza kuzungumza nao. Niwashukuru sana management ya chuo hiki. Ninaamini kutakuwa na uwakilishi kwa namna moja au nyingine. Shukrani zangu za dhati zifike kwenye management kwa heshima kubwa waliotupa tuweze kuongea na wanafunzi wa chuo hiki na wadau mbalimbali wa mahali hapa. Ninaomba Mheshimiwa Rais zifikishe shukrani zetu za dhati. Nisaidie kupiga makofi kwa sababu ya uongozi wa chuo hiki. Naitwa Mchungaji Huruma Nkone, mchungaji wa kanisa la TAG Victory Christian Center Tabernacle. Tupo pale Mbezi Beach, Dar es Salaam, na tunafanya huduma ya kanisa, lakini tuna mkazo zaidi kwenye huduma za wanafunzi na vijana, na ndiyo maana niko mahali hapa jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huduma yetu imekuwa na mkazo kufikia wanafunzi na vijana kama alivyosema Makwaya 2005 tulianza Campus Night ya kwanza na tumekuwa nazo nyingi sana, na mwaka huu mwezi wa 5 tulikuwa na Campus Night pale viwanja vya Tanganyika Packers, ambapo tulipata heshima kubwa sana ya kuwa na ugeni wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, na ilikuwa ina changamoto kubwa sana Campus Night ile. Kulikuwa kuna mvua kali, kulikuwa kuna matope mengi, na aliniambia kwamba nitakuja Nkone kwa kwenye Campus Night yako, na katikati ya ratiba yake iliyo na mambo mengi sana aliweza kuja akawepo pale, na alipofika mahali pale nilipompa nafasi ya kuzungumza na vijana na wanafunzi wa Dar es Salaam kwenye Campus Night ile, Mheshimiwa Makonda akasema Mungu alikuwa amesema naye turudie tena Campus Night nyingine mwezi Novemba, na mimi moyoni mwangu nikapata amani ya kufanya kazi pamoja naye, na sasa ile Campus Night ya mwezi wa Novemba ambayo Mheshimiwa Makonda alisikia tufanye pamoja naye imefika. Ni bado tu siku mbili tu Campus Night ya Ignite for God ambayo tumeita ni Ignite for God 2 ama part 2 ama number 2 kwa mwaka 2019 inatokea. Wale ambao mko excited na Campus Night 2019 Ignite for God 2, tafadhali naomba mseme amina nzuri kwa Bwana Yesu Kristo. Tulipashwa kwa jioni hii tumekuja na timu yote nzima ya Ignite for God 2, wa speakers wetu kama alivyosema safu ya speakers, nipo mimi, yupo ndugu yangu Eric Shigongo ambaye ni mfanyabiashara, alianza kama mjasiriamali, na ndugu Samuel Sasali pamoja na hawa kina dada Helen Gwambae ambaye ni lecturer University of Dar es Salaam, na ndugu na dada yetu Salome Msime ambaye anafanya kazi na PwC kama mmoja wa partners kwenye taasisi ya PwC.
Kwa bahati mbaya sana imebidi tujigawe kwa sababu tupo kwenye campuses nyingi jioni ya leo. Baadhi kati yetu wamekwenda kwenye campuses zimeungana za DIT pamoja na CBE na wako kule wakituwakilisha, na mimi na Mheshimiwa Makonda tulipangwa tuwepo mahali hapa jioni ya leo. Kwa hiyo naomba mtupokee kama ambavyo tumekuja jioni ya leo. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Campus Night kama ambavyo tumezungumza hapo kupitia ndugu Makwaya, lengo letu kuu ni kuwasaidia vijana wapate hofu ya Mungu. Vijana wapate hofu ya Mungu. Kuwasaidia vijana wapate hofu ya Mungu. Lakini pia ni mahali ambapo tunajenga platform ya vipawa na vipaji kuweza kutumika vizuri. Vipawa na vipaji vitumike vizuri. Ni mahali pa kudisplay, mahali pa kuexhibit vipawa vya vijana, karama za vijana, vipawa ambavyo vijana Mungu amewapa ili viweze kutumika vizuri na kuwa ni hamasa kwa vijana wenzao ambao wana vipawa katika maisha yao. Ningeomba niseme kitu ambacho ni cha muhimu sana, ya kwamba ili kijana aweze kufanikiwa, ili kijana aweze kufanya vizuri kwenye maisha, ili kijana aweze kufanya vizuri katika maisha yake, kuna vitu vingi sana anahitaji kuwa navyo. Naomba mnisikilize hapa, ni kitu cha muhimu sana. Anahitaji kuwa na vitu vingi sana. Ni maombi yetu na ni ndoto zetu. Hata jioni hii napoongea na wewe, Bwana aweke neema juu yako, siku moja uwe ni bilionea mkubwa hapa nchini Tanzania. Ni maombi yetu na ni shauku yetu ya kwamba siku moja huyu anayenisikiliza mahali hapa aje kuwa ni mwanasiasa mkubwa sana hapa Tanzania. Ni ndoto yetu, ni maono yetu. Wewe unayenisikiza jioni ya leo, siku moja utakuja kuwa ni profesa mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Helen ambaye tutamleta azungumze na ninyi, nilimchunga akiwa ni mwanafunzi wa high school hapo St. Anthony Mbagala. Nimeanza kumchunga Helen akiwa ni mwanafunzi wa high school, lakini leo in fact alikuwa ni best overall performer University of Dar es Salaam mwaka wake. Alikuwa ni overall best performer University of Dar es Salaam mwaka wake. Lakini haikutokea tu, haijatokea. Mama yake siku moja alikuja kanisani kwangu, nimemchunga Helen akiwa binti mdogo sana. Alikuja ana fedha nyingi sana nilipokuwa nanunua kiwanja Mbezi Beach. Akaniambia, mchungaji, kwa kitu ambacho umekifanya kwa binti yangu, naleta sadaka kwa ajili ya kiwanja unachokinunua Mbezi Beach. Naleta sadaka hii kuungana na kanisa lako kwa ajili ya kiwanja cha Mbezi Beach ukipate, ili uweze kuwashepu na watoto wengine wengi sana kama binti yangu ambavyo umemshepu, waweze kufanikiwa kwenye maisha yao. Mama Helen akaletea sadaka ile, lakini haikuwa kitu chepesi cha kumtengeneza Helen kama ambavyo leo alivyo na GPA zake. In fact kwenye masters alikuwa na GPA ya 5, kwenye PhD alikuwa na GPA ya 5. Unaweza kufikia mtu mwenye ufahamu mkubwa namna ile, lakini haikuwa safari ya siku moja. Kuna aspects nyingi sana unahitaji kuwa nazo ili uweze kufanikiwa, na ndio maana tuna Campus Night. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Na ndio maana tuna Campus Night. Ndio maana tuna Campus Night. Kuna vitu mtu anahitaji asikie, kuna vitu mtu anahitaji aambiwe, kuna vitu mtu anahitaji afahamu ili aweze kufanikiwa, ili aweze kufanya vizuri katika maisha yake. Havitokei tu, si tu kuwa na akili nzuri, ufahamu mzuri, akili nyingi, ufahamu mwingi, si tu kuwa na exposure fulani. Kuna informations ambazo ukiwa nazo utafanya vizuri kwa urahisi zaidi. Ndio maana tutamleta Eric Shigongo, from zero to hero. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Eric Shigongo alikuwa ni kijana ambaye asingelikuwa na future yoyote, lakini mnafahamu jinsi ambavyo Mungu amemfanikisha katika maisha yake kwa habari ya ujasiriamali, mali na fedha na mafanikio mengine. Na tumemleta Sasali. Sasali atakuja sema namna gani kipawa kinaweza kumtoa mtu akafanikiwa kwenye maisha yake. Mimi na story yangu pia.
Saidia kusema amina kwa Bwana. Na story yangu pia. Na story yangu pia. Jinsi ambavyo Bwana amenitoa katika maisha ya kawaida kabisa. Bwana amenitoa katika hali ya kawaida kabisa na kunipa neema ya kuchunga moja ya makanisa makubwa hapa Dar es Salaam. Moja ya makanisa yenye heshima kubwa hapa Dar es Salaam. Kwa neema ya Mungu, nikizungumza kwa unyenyekevu mkubwa, mimi nasema inahitajika uwe na vitu fulani. Jambo kubwa ambalo ningependa kulizungumza jioni hii, unahitaji kuwa na Mungu katika maisha yako. Unahitaji uwe na Mungu maishani mwako, uwe na Mungu katika maisha yako. Hicho ni kitu cha muhimu sana ambacho tutakizungumza hata kwenye Campus Night. Lakini pia unahitaji kupata inspirations, motivations ya kwamba unaweza, inawezekana ukafanikiwa. Jana Shigongo alikuwa na fedha, akatoa fedha, akasema nani anahitaji shilingi 10,000? Makwaya akakimbia haraka kaidaka ile shilingi 10,000. Watu wengine tulikuwa tumekaa, mimi nilikuwa nimekaa na Makwaya, in fact alikuwa pembeni yangu. Akaichukua 10,000 na Shigongo akamwachia aondoke na ile 10,000, akamwambia chukua ni ya kwako. Akasema fedha inaweza ikawa ipo au baraka inaweza ikawa ipo, lakini it takes someone with the courage. Inahitaji mtu ambaye ana ujasiri, mtu ambaye atadea, mtu ambaye atathubutu, mtu ambaye atachukua hatua ili kuichukua ile fedha ama ile baraka aweze kuimiliki na ikawa ni ya kwake. Hii inahitaji mtu apate motivation, anahitaji mtu apate inspiration, anahitaji mtu ajengwe, atiwe moyo. Wanangu sikilizeni, sikilizeni wanangu. Nilipokuwa naacha architecture na kwenda kumtumikia Mungu miaka mwanzo mwa 2000, ilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana kama vile nimekosea. Marafiki zangu wengi walisema una tatizo gani? Umefanya career nzuri, taaluma nzuri, kwa nini uache architecture uende ukapambane na mambo ya Kristo? Lakini ndani yangu nilikuwa ninaona ya kwamba nikimhudumia kijana fulani akafanikiwa, kwangu ilikuwa ni satisfaction ya maisha yangu. Kwangu ilikuwa ni furaha, ilikuwa ni utoshelevu. Na siku moja alikuja Mheshimiwa Makonda kanisani kwangu akiwa bado ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Anasema, mchungaji, hujui umetuchunga wengi sana, ufahamu sisi ni miongoni mwa matunda yako. Siku moja nilikuwa nimepata heshima ya kuwa na Mheshimiwa naibu spika wa bunge Tulia kwenye function fulani. Mimi nilikuwa sidhani kama ananifahamu. Akasema, mchungaji, nilipokuwa mwanafunzi wa sekondari, sijui alikuwa ni Kisutu pale, anasema mchungaji, ulikuwa unatuhudumia na kupitia mafundisho yako tupo jinsi ambavyo tulivyo. Kupitia mafundisho na maelekezo yalikuwa unatupa tumefika hapa tulipo. Mimi ninaamini jioni hii kwa kitu kidogo ambacho nakizungumza, kuna mtu utaanza kuwa na shauku ya kwamba ngoja nitafute fedha niwasaidie maskini, ngoja nitafute cheo fulani ili niwasaidie wenye shida fulani, ngoja nitafute nafasi fulani ili niweze kuwainua watu fulani. Na ni shauku yangu hata jioni ya leo ya kwamba utaanza kuwa unaota ndoto kubwa kubwa kwa maisha yako. Utaanza kutamani kufanya mambo makubwa kwa ajili ya maisha yako na watu wengine. Unajua mafanikio ya chini sana ni mafanikio yale ambayo unaweza ukapata chakula, ukajenga nyumba, ukaendesha gari. Yaani mafanikio ya chini sana. Mafanikio makubwa ni wakati unaweza ukamshika mkono mtu alikuwa asingeliweza kutoka, wewe ukawa sababu ya kumtoa mtu yule. Yale ndiyo mafanikio yanayozungumza jioni ya leo. Kama ni nyumba ni sawa, kama ni gari ni sawa, kama ni cheo sawa, lakini kufika mahali ambapo unaweza ukamshika mtu fulani ambaye asingeliweza kutoka, ambaye asingeliweza kufanikiwa, ukamshika mkono, ukamwezesha mtu yule akapanda, akaja mahali ambapo ulipo wewe, ama akaenda na zaidi ya mahali ulipo wewe. Hayo mimi ndio naita mafanikio, ndugu zangu. Na mimi naomba jioni hii uwepo dada fulani, uwepo kijana fulani ambaye unatamani Bwana akutumie Kuwainua vijana wa Kitanzania, kuwainua vijana wa Kitanzania watoke kwenye hali ya kujikatia tamaa na kuamini ya kwamba inawezekana, na kuamini ya kwamba watafanikiwa, na kuanza kuchukua hatua fulani. Mafanikio sio kitu cha usiku mmoja, ni hatua, ni mchakato, ni taratibu. Waanze kuamini, nikifanya kitu hiki kitaniongoza kwenye kitu fulani cha pili, nikimaliza kitu hiki kitanipeleka kwenye hatua nyingine ya tatu, nitakapomaliza hatua ya tatu ninaweza nikawa mtu ambaye naweza nikawashika mikono watu wengine na kuwasaidia. Tukishikana mikono, nataka niseme ya kwamba tunaweza tukabadilisha kizazi hiki chote cha Kitanzania cha vijana, ninyi ambao mko chini ya 24, kikawa ni kizazi ambacho mtaishi Tanzania kama mko Dubai. Oh, nisaidie kusema amina kwa Bwana. Mwaka jana mwishoni, mimi na mke wangu tulipata heshima ya kwenda kufanya holiday Dubai. Tukatembezwa na tour guides pale. Tukatembezwa. Tukasema hawa watu hawana tofauti na Ulaya. Ulaya tumetembea na Ulaya, hatujaona mambo ambayo tumeona Dubai. Wakatuambia, tour guide akasema ya kwamba haya mnayaona ni 30% ya maono ya nchi hii. Bado wana safari ya 70% mbele yao. Ni 30% ya maendeleo wanayotaka wayafikie hawa watu wa Dubai. Nikasikia hasira sana moyoni mwangu juu ya vijana wa Kitanzania, juu ya vijana wetu ambao mko hapa. Wengine kati yenu inawezekana ni ndoto ulionayo ni kwamba uje kuajiriwa tu TRA, uajiriwe sijui benki kuu, lakini inawezekana Mungu anataka uende zaidi ya hapo jioni ya leo. Jana Mheshimiwa Makonda alisema hivi chuo kikuu cha Dar es Salaam, akasema jina lake limekuwa kubwa kuliko yeye mwenyewe anavyojiona alivyo. Jina lake limekuwa na nguvu kuliko yeye anavyojiona alivyo. Kama Mungu amefanya kwa Mheshimiwa Makonda, anaweza akafanya na kwako pia. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Kama amefanya kwangu, anaweza akafanya na kwako pia. Kama amefanya na kwa Shigongo, anaweza akafanya na kwako. Wewe unanisikiza jioni ya leo. Mimi nakuombea jioni hii Bwana ainue zaidi kiwango cha unavyojitazama wewe, jinsi unavyojiona wewe. Inawezekana hata familia yako inakuona kama tu utakuwa ni mtu wa kawaida. Hebu Bwana aingize moyoni mwako hasira fulani ya kwamba mimi nitakuwa mtu nisiye wa kawaida, nitakuwa mtu wa juu sana, nitakuwa na mafanikio makubwa. Si tu nitaishi kwa ajili yangu, lakini nitaishi niwasaidie na watu wengine, niwainue maisha yao. Nisaidie kusema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Unaweza, utafanikiwa. Ijumaa tunatamani sasa pale Ijumaa tutasema na wewe, tutakuthibitishia kimaandiko ya kwamba inawezekana. Watasema wengine katika experience za maisha yao ya kawaida jinsi ambavyo unaweza kufanikiwa, lakini tutafanya maombi maalum kukuombea ili ndoto ndogo ulionayo Bwana aiongeze iwe ndoto kubwa, ili maono madogo ulionayo Bwana ayatanue yawe ni maono makubwa, ili ile mbegu iliyoko ndani yako ianze kuota, na ikiota ile ndoto tunataka iweze kuzaa matunda, ili uje kutokea kuwa mtu mkubwa, na siku moja useme nakumbuka TIA alikuja mchungaji akasema juu ya kufanikiwa katika kiwango cha juu. Useme nilimsikia mchungaji nikaanza kuchukua hatua na Bwana akaniwezesha. Siku moja useme nienda Campus Night Ignite 2 2019 pale Tanganyika Packers. Baada ya Campus Night ile maisha yangu hayakubaki kama ilivyokuwa, Bwana akayabadilisha kabisa. Ninakuombea Bwana aingize shauku ndani yako ya ukuu katika maisha yako. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Nakuombea usikose, kwa sababu na hakika itakuwa ni transformation night kwako. Bwana ataingiza vitu vya kuamini ya kwamba ninakwenda mahali pazuri, na kwenda mahali penye mpenyo, mahali penye ushindi, Mahali penye mafanikio. Bwana anakuweka kwenye mahali ambapo ulimwengu utakuhitaji. Tanzania tutakuhitaji, sema amen. Tutakuhitaji. Utakuwa ni bidhaa adimu, utakuwa ni bidhaa ya muhimu sana. Wewe hapo ulipo utakuwa ni kitu ambacho kinatafutwa hapa nchini Tanzania. Bwana awabariki wana TIA katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba kila mmoja aseme amina kwa Bwana.
Ignite for God.